Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo Alhamis ya tarehe 27 mwezi wa kwanza 2022, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amefanya ziara katika ofisi za TTCL na kupokea ripoti ya wapi walipotoka, walipo na wapi wanapoelekea na kisha kuzipeleka katika mamlaka husika kuzifanyia kazi. Lengo ni kufanya shirika hili liwe bora zaidi. Basi ungana nasi moja kwa moja.
Kwa hiyo leo ilikuwa nimepanga kuja hapa TTCL kuona mambo yanavyokwenda, kusikiliza changamoto mbalimbali, kuona hatua gani tunaweza kuchukua kuboresha zaidi. Sasa pengine kabla sijaenda mbali, kwa niaba ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kwa sababu leo ni siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais, pengine tumtakie happy birthday. Tunamwombea Mungu ampe hekima na maarifa, ampe maisha marefu, ampe afya njema, aendelee kuwaongoza Watanzania. Kwa hiyo kwa niaba ya wizara tunamtakia siku njema ya kuzaliwa kwake na tunamshukuru Mungu kwa maisha yake. Tunaamini ataendelea kumtunza, aendelee kuwatumikia Watanzania. Nimefanya ziara, nimepita kwenye maeneo mbalimbali ambayo yanasimamiwa na taasisi, lakini mwishoni hapa nimepewa wasilisho linaloonyesha taasisi imetoka wapi, iko wapi na possibly inakwenda wapi. Sasa swala la kwanza ni kwamba hapa ni katika taasisi ambayo ndio backbone, ndio uti wa mgongo wa mawasiliano ya nchi yetu. Yako mambo mengi makubwa sana yanafanyika na hayo yanafanya shirika hili liwe moja ya mashirika ya muhimu sana, kwa sababu tunakokwenda, future ya dunia, future ya nchi yetu iko kwenye swala hili la mawasiliano na teknolojia yake. Kwa hiyo hili ni shirika muhimu, ndio maana tukasema tuje tujifunze. Nimesikiliza yako mafanikio, lakini pia ziko changamoto mbalimbali ambazo wameziwasilisha. Tumekubaliana mimi na wao, kwa sababu ziko taarifa nyingi, ziko juhudi nyingi zilifanyika nyuma. Tumekubaliana kwamba niibebe taarifa ambayo wameiwasilisha hapa, niende tukakae na wenzangu, tupitie wapi tulikofanya vizuri, wapi tulikokwama. Halafu yako mambo mengine yanahitaji uamuzi wa zaidi ya wizara moja, mengine yanahitaji uamuzi wa mamlaka ya juu zaidi. Tukakae tuzungumze, ili tutakapokuja kuleta maelekezo ya utekelezaji yawe ni maelekezo ambayo tumeyaamua kwa pamoja kama serikali. Hili ni shirika la serikali, ni taasisi ambayo iko chini ya serikali. Kwa hiyo yako mambo, kwa sababu hata huduma zao zinaigusa serikali nzima. Bila hawa serikali kuna maeneo haiwezi kwenda kabisa. Kwa hiyo tunadhani tuwe na maamuzi ya pamoja, tuchakate kwa pamoja. Yako mambo yatagusa sera zetu, yako mambo yatagusa sheria zetu mbalimbali, yako mambo yatagusa kanuni zetu tu za kiuendeshaji, lakini yako mambo yatagusa mamlaka za uteuzi na mamlaka za maamuzi mbalimbali. Nadhani vizuri tukakae kwa pamoja tuyachakate, lakini lengo letu baada ya mchakato huo tunataka Tanzania na kupitia shirika hili iwe hub ya Afrika Mashariki, lakini Afrika watutegemee sisi kwa huduma hizi ambazo tunazitoa za kuwezesha mawasiliano mbalimbali katika maeneo yetu. Lengo letu ni kulifanya liwe shirika bora kabisa katika ukanda wetu. Sasa huko tutafikaje? Lazima tukakae. Iko component ndogo na muhimu ya wafanyakazi kwenye shirika. Sasa hapo nimekutana na wakubwa watupu. Nimeagiza tutaandaa kikao hivi karibuni cha mimi na wenzangu kukutana na wafanyakazi. Tunataka usiwe uwakilishi mdogo, tusikutane tu na wawakilishi au viongozi wa wafanyakazi. Nataka nikutane na wafanyakazi. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu tukutane na wafanyakazi. Ziko kelele za hapa na pale, tuwasikilize na wao, tuone na wao wana maoni gani, halafu tuzungumze nao, tutafute njia ya pamoja ya kuliboresha shirika letu. Kwa hiyo nimekuwa na ziara nzuri, nipongeze uongozi, nipongeze mjumbe wa bodi na wafanyakazi. Niwaombe wafanyakazi wa shirika letu la TTCL, Serikali inatambua umuhimu wa shirika hili na tunathamini kazi inayofanywa na shirika hili. Tunachotaka tuangalie wapi tumekwama, wapi tukwamue, tuende mbele. Kwa hakika tunataka tuwe na maamuzi ambayo yatakuwa na maslahi ya pamoja, lakini ambayo yatazingatia maslahi ya nchi yetu.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, huyo ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye ambaye amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na ripoti hiyo aliyopokea kutoka hapa TTCL. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Indi Yongeni.